Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd. Alhamdulillah, wapendwa, nichukue kauli hii kukaribisheni kwenye busatu letu la Ijumaa, lakini pia sawa bin sawia, ikiwa bado watu wanaendelea kufika taratibu taratibu. Leo tuna ugeni wa walimu wengi leo, wa mashehe wengi, lakini katika zawia yetu hii au katika senta yetu tunaye mdogo wetu mpendwa, lakini pia mwalimu wetu na shekhe wetu Talib, ambaye leo Talib ameweka historia kama tulivyokuwa tukisomaga hadith, tunaambiwa huwa abuhu wa jadduhu sahabiyun, yeye na babie na babu yake ni masahaba. Sasa Talib ni shekhe, lakini ni mtoto wa shekhe na baba yake pia ni mtoto wa shekhe wetu wa wilaya, Sheikh Abbas. Sheikh Abbas ni shekhe aliotulea na kusimamia sehemu tulizopata ilmu, lakini pia akatuzalia Sheikh Eid ambaye ni imamu mkuu Masjidi Ihsani Kota. Ni imamu mkarimu kwa sababu amewapokea pia watu wa dawa na kuwapa nafasi kwa takwa yake. Lakini pia Gongo la Mboto kuna msikiti mwingine mkubwa, yuko ndugu yake kule pia kwa kuzaliwa. Na sisi tumepata faida nyingi kupitia yeye mpaka tumekuwa hapa. Sasa leo atatufungulia busatu hili kwa kutupa kilma, alafu baada ya hapo tutaendelea kuona ratiba inaendaje. Lakini leo na new na kitu kipya ambacho leo nitakiarifisha, lakini sitokionyesha leo, lakini Jumatano kitaonekana biidhnillahi live bila chenga. Kitu kipya hicho ni kipi? Uendelee kusubiri kwenye luninga yako hapo mpaka huo wakati inshallah nitakaporejea. Tutumie fursa hii kukukaribisha Sheikh Eid, angalau tupate nasaha zako, na maudhui atakayoizungumza ni muhimu sana, ugomvi na suluhu. As-sulhu khair waslih baina mutakhasimatayn. Mwenyezi Mungu kila akizungumza mambo makubwa kisha asema waaslihu dhata bainikum, suluhu. Kwa hiyo tutumie fursa hii bila kupoteza wakati. Sheikh Eid, tukuombe kaka yetu, baba yetu, mzazi wetu, shekhe letu, baraka yetu, ufike hapa ili utabahari nasi insha Allahu taala. Barakallahu fik. Karibu sana Sheikh, karibu sana Sheikh wetu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala.
Na kumcha Allah ni kufuata amri zake na kuacha yote aliyotukataza. Inshallah ndachojaliwa ni kuhusiana katika majambo ya kheri, ikiwemo swala la migogoro. Hakuna sehemu inayokosa migogoro, migogoro na suluhisho lake. Msemaji mmoja akiwa anasema qata'na dinana bitarqi dunyana wa ma dinuna yabqa wala alladhi narqa, tunaikata dini yetu kipande tukatie kiraka dunia yetu. Dini tushaiharibu, dunia yenyewe itatuacha, tumekosa kote kote. Nabii Tabaraka wa Taala pia anasema katika hadithi kudusi, idha utitu raditu, idha utitu raditu, wa idha raditu baraktu, wa barakati laysa laha nihaya, nikitiiwa amri zangu nitaridhia, nikiridhia nitabariki. Baraka yangu haina kikomo, itaenda kwa mtu, mtoto, mjukuu, mpaka moja kwa moja. Lakini kinyume chake, idha usitu ghadhibtu, nikiasiwa wakaniasi waja nitakasirika. Wa idha ghadhibtu la'antu, nikasirika nitatoa laana. Wa laanati tablughu ila sab'ati min alwuludi, laana yangu itaenda mpaka kizazi cha saba. Allah atuepushe nayo. Katika migogoro dunia hii hakuna pahala panakosa migogoro, kwa sababu Ibilisi hana likizo, popote yupo na ndiye anagombanisha watu ili apate kundi la watu watendee nao katika jahannam. Tabaraka wa taala anasema, auzu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Wakikutana makundi mawili miongoni mwa waumini wanagombana, hawaelewani, wafanyieni sulhu kati yao. Kundi moja likilemea kumuonea mwenzake, basi pambaneni ile kundi ambalo linakuwa jeuri mpaka lisimame kuelekea katika mstari wa Allah tabaraka taala. Basi wakishapatana wasuluhisheni kati yao kwa uadilifu, na mfanye uadilifu. Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kufanya usawa na uadilifu. Nasema pia tabaraka taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimun wa la tudhlamun. Katika masuala ya migogoro pia inaingia katika matendeo ya watu. Sema enyi mlioamini, muogopeni sana Allah na muache kabisa masuala ya mabaki ya riba kama nyinyi muumini kweli. Msifanye hivyo, mmetangaza vita na Allah, vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mkirejea mkatubia, basi msingi mliopata basi ni wenu, lakini msipende kudhulumu watu wala msipende kudhulumiwa haki zenu. Swala migogoro, ukiingia kama swala riba umetangaza mgogoro na Allah tabaraka taala. Nabii asema man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, mtu mwenye kumfanyia ubaya, kumuuzi kipenzi wangu, ametangaza mgogoro, ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah ibadun idha aradu arada, Allah anawaja wakitaka jambo naye Mwenyezi Mungu ataridhia kuwatakia. Nasema pia inna Allah ya'murkum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa in hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wafanye usawa, uadilifu na kutekeleza kurejesha amana kwa wenyewe, na mkitoa hukumu kwa watu hukumuni kwa usawa na uadilifu. Mwenyezi Mungu anatoa wazi kuonyesha watu namna gani ya usawa kufanya. Hakika yeye ni msikivu na mwenye kuona. Yote yanatangaza watu wasiingie katika migogoro na kusababisha nini? Migogoro. Adadu baina al-yatama bi an yuhafidha ala amwalihim wa yadil bainahum. Uadilifu pia ufanyike katika mayatima, walinde juu ya haki zao na kufanya usawa katika kuwagawia mayatima. Utapokuwa umemdhulumu yatima, umetangaza gogoro, umetangaza vita pia. Wantaqumu lilyatama bilqisti, msimame katika msimamo ule haki kwa mayatima na kuwapa haki zao zilivyo. Wakati wa masahaba kuna watu wawili walisafiri kwenda msituni kwenda kuwinda, watu watatu wakafika mahala wakakamata mnyama wao. Kauli nyingine ilikuwa ni mnyama swala. Wako porini, nyumbani ni mbali, wakataka kubeba huyu mnyama kule, tuchinje huku huku, tuwashe moto, Tupike minofu yetu tuondoke na nyama. Wakawa hawana moto, wanaona kwa mbali kuna nyumba bondeni kule, wakasema bila shaka pale anaishi binadamu, twende. Wakafika wakamkuta mzee mmoja, alhamdulillah ni mcha Mungu. Mzee, tunaomba kibiriti, tuna shida nacho, tuwashe moto. Akawaita wote akamwambia, mko wangapi? Sema tuko watatu. Anasema nauliza swali langu, kati yenu kuna mtu ambaye ashafiwa na ndugu yake au jamaa yake akaachiwa yatima na mali za yule aliyekufa? Tumesema mimi nishafiwa na mdogo wangu, kaacha watoto na mali. Akaambia basi sogea karibu. Yule mzee akachukua majani makavu, akaambia kohoa kwa nguvu. Katoka moto. Akasema shida yenu ni moto, chukueni. Wakachukua ule moto, wanatengeneza majambo yao, lakini wanaswali kichwani kwamba tutauliza tukimaliza. Tumeomba kibiriti, tuna mwenzetu anatapishwa moto, tutauliza baadaye. Bashamaliza mzee tashukuru, lakini tuna swali. Tuliomba moto mkamtapisha mwenzetu, kulikoni? Akawasomea aya, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ametangaza watu wote wanakula haki za watoto yatima kwa njia ya dhulma, wajue hawali ila wanakula moto na watatiwa kwenye gereza la moto kiyama likiitwa Saira. Anasema mimi nilimwomba Mungu, kama huyu amedhulumu, Mungu wewe ni mkweli kwamba wanakula moto, mtapishe moto. Akatapika moto, akajuta, asingesema ni mimi. Migogoro. Migogoro ni jambo ambalo si zuri. Migogoro hutokana na utofauti wa hisia za watu, utofauti wa fikra na mitazamo ya watu, huzua migogoro. Migogoro huibuka kupitia mabadiliko ya umri mkubwa na umri mdogo. Anaweza kuwa mtu mzima akaongea, kumbe anazusha mgogoro, au ni mdogo sana akaongea anazusha mgogoro. Pia huibuka migogoro kwa njia kama hizo. Hutokea migogoro pia kutoelewana kati ya wanandoa. Pia migogoro hutokea pia migao ya mali za urithi isiyokuwa sawa. Wanandoa wasipofuata misingi na kanuni za ndoa wanatafuta mgogoro. Wafanyabiashara wasipolipa haki za serikali yao, hapo wanatafuta mgogoro. Kwa upande wa makundi mbalimbali, taasisi, mashirika, makampuni, vikundi mbalimbali, migogoro hupatikana kwa sababu za uzawa. Mgeni kapata kazi na umaarufu, mwenyeji hakupata, anatafuta azue mgogoro. Pia matatizo ya kiuongozi ambayo yanasababishwa na watu wasiostahiki kuwekwa kwenye nafasi za uongozi, basi mgogoro unatafutwa hapo. Mawasiliano duni ya kiutawala yasiyowaridhisha watawaliwa, hapo unatafuta mgogoro. Matumizi mabaya ya rasilimali ghafi, mapato na matumizi kama hayakwenda sawa, mgogoro unatafutwa hapa. Saa nyingine kuwa na roho mbaya tu bila sababu yoyote ya msingi, mtu anaweza kuzua nini? Akazua mgogoro. Vyanzo vya kwanza migogoro. Migogoro, miongoni mwa sababu za migogoro, uchaguzi usiokuwa wa haki. Hapa hakutakuwa salama. Huyu anamtaka huyu na ana sababu zake, huyu anamtaka huyu na ana sababu zake, na wote wanaweza kuwa hawana sababu za msingi, kutafuta tu matatizo ya migogoro. Migogoro pia yaweza kutokea kutokana na kutokukubaliana madhehebu. Mimi Shafii, mimi Hanbal, mimi Malik, mimi Hanbal. Ule umimi wanatafuta mgogoro watu hao, ilhali wote wanagombania fito moja kulijenga jengo moja. Allah asema watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kwenye kamba, kwenye dini ya Allah nyote, msitofautiane, msifarikiane. Allah muumba aliyetuumba ni mmoja, mtume wetu Muhammad, kitabu chetu Qur'an, Uislamu dini yetu moja. Lakini watu watafuta ni mgogoro ya kutafuta umaarufu, umimi. Hizo ndizo sababu chache zinazosababisha migogoro. Sasa kama migogoro ishatokea tayari, athari zake zitatokea nini sasa? Athari zitokanazo na migogoro. Kwanza, kudumaa kwa maendeleo. Kwenye mgogoro hakuna maendeleo. Kuenea kwa uadui katika jamii. Kuongezeka kwa kasi kesi nyingi mahakamani, athari za migogoro. Kuongezeka kwa kasi watoto mitaani wasio na huduma muhimu, athari za migogoro. Kutopata haki za msingi watoto yatima, zote ni athari za migogoro. Kutopata huduma na uangalizi kwa wanawake wajane, athari za migogoro. Kufukuzana waumini na kugawana nyumba za ibada, zote ni athari kutokana na migogoro. Kushika kasi na kuongezeka wakimbizi katika nchi za vita, Sababu ni athari zinazotokea kwenye migogoro. Sasa suluhisho ni nini? Tabaraka wa taala anasema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika waumini wote ni ndugu moja, fanyeni suluhu kati ya ndugu zenu, muogopeni Allah mpate kupata rehema ya Allah. Miongoni mwa suluhisho la migogoro, moja, kutolewe elimu ya uongozi, kuainishwe mgawanyo wa majukumu ya kazi. Kazi yako hii inaishia hapa, inaishia hapa. Bila hivyo mtaingiliana, kutatatua mgogoro hapa. Kuweka wazi mambo yote yaliyoainishwa katika katiba na kanuni zake. Kuainisha mapato, matumizi ya taasisi, mashirika, vikundi na kadhalika. Yote ili kutafuta nini? Suluhu za migogoro. Kuwekwa wazi mapato, vyanzo vyake na matumizi yake. Kuweka sanduku la maoni na kuwa na uhuru wa kutoa maoni. Naweza kuweka sanduku la maoni lakini wakazuia watu kwenda kutoa maoni. Namalizia. Kulipa mishahara kwa wakati, suluhisha migogoro. Kufanya utamaduni, kufanya vikao mara kwa mara, kufanya utamaduni wa kukaa vikao mara kwa mara ili kuepusha watu wakanungunika wakazua mgogoro. Viongozi kufanya maamuzi machungu na yasiyo machungu, kuchukua hatua kwa maslahi ya walio wengi. Hatua za maamuzi zikoje? Kuangalia mkataba wao waliowekeana ubadilishwe, uboreshwe, ufutwe, kutafuta salama isitokee migogoro. Baada ya maamuzi, watu wavumilie mitikisiko itayotokea, kwani kuna watu hawatakubali kabisa wala kusubiri kutokana na maamuzi husika. Sasa mtoa maamuzi, wewe mtoa maamuzi, ainisha lengo la kufanya maamuzi. Ainisha lengo la kufanya maamuzi. Tumia busara na hekima, usikurupuke kumtangaza na kumfukuza mkosaji. Waweza kuzua mgogoro mwingine. Waweza kumuita kikaoni kwa ajili ya kumuonya au kumtaka aandike barua ya kujiuzulu kulingana na ukubwa wa malalamiko ya walio wengi. Kusanya maelezo ya kutosha kabla ya kutoa maamuzi. Weka mibadala baada ya maamuzi. Kusanya fikra na mawazo ya kutosha yanayolenga kupatikana suluhisho jema. Fanya maamuzi kwa kujiamini, sio kukurupuka. Fanya tathmini kabla ya maamuzi. Kama mtoa maamuzi ni mwanafamilia, ni mwalimu, ni kiongozi wa jamii, jihadhari kufanya upendeleo, ubaguzi na ushabiki. Utaja kuzua gogoro lingine la migogoro ya kutotoa maamuzi yako. Miongoni mwa migogoro mingi ya taasisi za kidini, kinachogombaniwa si dini, ila ni maslahi fulani kwa viongozi na waumini, viongozi na wadhamini, viongozi na wanataasisi. Kama ni msikiti, viongozi muhimu wanaweza kugombanishwa, imamu na maamuma wake, katibu wa msikiti na imamu wake, mweka hazina na waumini. Wanaweza kuwekewa mtego kwa mambo ya kiibada, kiutendaji, kiuchumi. Wakisha nasa katika mtego huo, wagombanishi hujitokeza kama wasuluhishi. Kwa sababu hizo watakuwa wamepata nafasi ya kutoa maamuzi ya kuwasimamisha. Hatimaye taasisi ya msikiti au na viongozi, uongozi mzima, kila mmoja humtuhumu kiongozi mwenziwe kwamba huyu ni mtuhumiwa wangu, kumbe wamewekea mtego na ukanasa. Hilo pia hutokea katika mashule, walimu hugombanishwa, walimu na wanafunzi, walimu na wazazi, pia hata katika watu binafsi, mzazi na mwanaye, mume na mke, jirani na jirani yake, kiongozi wa familia na familia yake. Kama umeitwa kutoa maamuzi ya usuluhisho, basi jitahidi kufanya uadilifu na usawa. Allah anasema wa anihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum wahdharhum an yaftinuk an ba'dhi ma anzala Allah ilayka fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim wa inna kathira minan nasi lafasiqun. Na watu watoe hukumu kati ya kutoa hukumu kwa hukumu aliyoshusha Mwenyezi Mungu. Usifuate matamanio ya watu. Jihadhari na kukufitinisha wewe kwa baadhi ya hukumu alizoshusha Mwenyezi Mungu. Wakiwa wamekataa, jua hivyo, jua kwamba Mwenyezi Mungu anapenda Kwamba kutatokea tatizo baadhi yao kwa baadhi ya madhambi yao. Hakika wengi miongoni mwa watu ni mafasiki. Afa hukumul jahili yabghun wa man ahsanu hukman liqaumin yuqinun. Hukumu ya kijahili watu wakiwafuata ni hukumu nzuri gani kwa watu ambao wanayakini juu ya hivi. Kwa hiyo kuwa makini wakati kutoa maamuzi. Sehemu ya mwisho, angalizo. Epuka kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Epuka kufanya maamuzi kwa sababu za ushabiki na wa watu. Epuka kufanya maamuzi kwa sababu ya kuahidiwa bakshishi au zawadi. Shirikisha watu katika maamuzi ili kupata matokeo mazuri. Kuwa tayari kupokea ushauri wa watu. Kwa kuepuka na kuepusha migogoro, usiweke malengo katika malengo ya mtu au ya watu au ya kikundi. Mfano, mwizi kaangalia mali za mtu akaweka malengo yake kuwa pale nikiiba pale nitafaidi sana. Anaweka malengo kwenye malengo ya mtu mwingine, ashaweka malengo. Hatimaye atakamatwa, atapigwa, hata kuuliwa, kwa sababu kaweka malengo kwenye malengo yaliyowekwa na mwingine. Mfano mwingine, panya katoboa begi la mtu, kaishi mle ndani na kazaa watoto. Mwenyewe akija huko atamuua na watoto wake, kwa sababu kaweka malengo kwenye malengo mengine. Jihadhari usisababishe migogoro. Utazua ugomvi kwa viumbe na hata kwa Muumba. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah anasema siku ya kiyama mtu atamkimbia nduguye wa kuzaliwa, wanagombana huko, anamkimbia mamake, babake, mkewe na familia yake. Kila mtu anataka usalama wake mwenyewe siku hiyo. Nini washakusanisha, wanaenda kugombana mbele ya safari. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika yawmul haqq faman shaa attakhadha ila rabbihi ma'aba. Hiyo ni siku ya haki, anayetaka duniani ajitengenezee kwa Mola yake kwamba ni marejeo ya mwisho. Idha Mtume anasema idha iltaqa almuslimaini bisayfayhima falqatil wal maqtul fi an-nar. Mtume anasema wakikutana Waislamu wawili na panga zao mbili wanataka kugombana, aliyeua na aliyeuliwa wote motoni. Masahaba kauliza, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu ameua vipi aliyeuliwa naye ingie hatiani? Akasema innahu kana harisan ala qatl sahibi, naye alikuwa mbioni kummaliza mwenzake, nia yao ilikuwa moja, wote jikoni. Migogoro katika mirathi husababisha na migao ya dhulma. Akifa mtu Muislamu, basi mali yake itatumika sehemu nne kama sio zaidi hapo, kusindikiza mwili wake, gharama za kuoshwa kama zipo, gharama za sanda, gharama za kuzika, mali yake itatumika. Pia usia, na usizidi thuluthi moja usia. Pia deni lilipwe. Deni, mfano mtu kaacha shilingi 100,000 mali yake, kafa, alafu kuna mtu anakuja anadai 100,000, alafu sanda inauzwa 100,000, tufanyeje? 100,000 ni hiyo hiyo, tumpe nani? Mwambia mpeni mwenye deni. Tufanyeje? Changisheni. Hamna, mfungeni na majani mkamvike hivyo hivyo. Hakuna, kampelekeni hivyo hivyo kwa usalama wake. Mwenye deni, mwenye kudai akilalamika, usalama wa marehemu haina. Kwa hiyo deni lilipwe awali. Sehemu ya nne, warithi ndio wanaingia safu sasa kuchukua haki ya mtu aliyekufa. Jitahidi na kumuomba Allah kufanya uadilifu. Bila kupata taufiki ya Allah hutaweza. Unaweza kujitia mwenyewe kitanzi mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu, ukawa ukaitwa fasiki, dhalim, kafiri moja kwa moja. Kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alisema, waliyahkum ahlul injil bima anzala Allah fihi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wahukumu watu wa Injili kwa hukumu aliyoshusha Mwenyezi Mungu. Atayehukumu kinyume na amri ya Allah, hao ni mafasiki. Katika aya nyingine ya 45 Maida, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, wote watahukumu kinyume na hukumu ya Allah, hao ni madhalim. Aya ya mwisho 44 Maida, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, watahukumu kinyume na hukumu ya Allah, hao ni makafiri moja kwa moja. Afadhali jiweke, kuna uwezo wa kuhukumu, lakini kama utahukumu kinyume na ilivyo, umejitia katika matatizo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali za maisha yetu tusisababishe migogoro, tutagombanishwa na kesi ya Yaumul Kiyama ambayo ni nzito. Inshallah niishie hapa. Allah ajalie kheri kwa haya machache, wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Shekhe ambaye anazungumza kiutu uzima sana, na Naye rafiki yangu mmoja anaitwa Eid Mubaraka, kama miaka 16 iliyopita, siku moja Sheikh Eid alizungumzia makundi 15 ya watu wa motoni. Basi yule rafiki yangu Sheikh Eid, so tulikuwa tukitalii pamoja, akasema Shekhe, kwanza hutuba za Sheikh Eid ni za kitauhidi mno, lakini cha pili yule bwana akasema kwa mtizamo wake, hutuba ya leo shekhe alioizungumza Dar es Salaam nzima hakuna, kwa sababu iliathiri kwa kweli. Lakini kuna bwana mmoja tunamuita Abdallah, mashallah, rafiki yetu wa harakati, akawa anasema kuna bayana masturat, mazungumzo ya kina mama. Nikasema Sheikh Idi alikuwa hajatumia muda fi sabilillah, na watu wa tablighi mna maneno yenu, iweje mnamchukua Sheikh Eid? Akasema shekhe anatembea mle mle, mazungumzo yake yana nidhamu, yamedhibitiwa na yanatembea sana katika ukubwa wa Allah. Ana tofauti na mtu aliotumia muda katika njia ya Mwenyezi Mungu miezi 4. Lakini uzuri alivyo ni kama watu wa balagha, akikupa kitu unashiba, abakizi. Tumeelezewa migogoro na tukaelezewa suluhu, lakini ndani yake tumefahamu mambo ya mirathi, tumefahamu maiti ya kifa atakachoacha nini, tumefahamu baadhi ya hadithi na athari zake, ahadith qudusi. Tumeona maneno ya hekima, nuraqia, tunaharibu, tunachana dini yetu au akhera yetu kwa kuiweka vizuri dunia yetu. Yaani akhera na dunia imefananizwa kama nguo mbili. Kuna nguo huipendi imekaa tu, kuna moja ndo unatumia sana, na hii unaoipenda ndo unazunguka nayo, ikichakaa unaenda kukata ile, mwisho unakuta umepoteza dunia na akhera. Ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadibtu fa idha ghadibtu fala'antu fa inna la'nati tasul ila sab'i min alwalad. Tumeoneshwa ukimtii Allah nini kitatokea, ukimuasi nini kitatokea. Kwa hiyo tunashukuru kilma kama hiki, na tumwambie shekhe isiishie leo, isiishie leo. Maneno kama haya jamii inayahitaji, na maneno kama haya ambaye hajasoma amepata faida, na hata yule ambaye ni msomi amefaidika sana. Tumeoneshwa migogoro ya kidini. Amezungumza pointi moja muhimu kwamba watu kugombana, mashehe, taasisi, msikitini, si kwa sababu wanaigombania dini, ni maslahi, na huu ndio ukweli. Ugomvi wote chanzo wa dhamini, ugomvi wote chanzo cha mali zokuwepo. Na ni kweli bwana, misikiti mingapi? Na ukifanya research, ile misikiti yenye maendeleo vitega uchumi ndio ina fujo hatari, ndio kuna bakora huko. Yaani ukisikia tu msikiti basi ujue wanalaza magari hapo, ujue wana mashule, tabu zinaanzia hapo. Lakini msikiti ukiwa huna hata frame husikii Sheikh, husikii. Rafiki yangu Dimozo anasema kuna msikiti una frame sijui 19, zote zile zinaingia kwenye mfuko wa imamu. Ndio unamkuta imamu ana miaka 40 msikitini hapo ang'oki, na ukimsogelea utatiwa chura tumboni sasa hivi. Yuko bwana mmoja alivamia msikiti wa watu, maana kuna misikiti ya Mungu na ya watu. Taka kwenda kusalisha tu kashangaa kavutwa pua. We, afu haoni alomvuta pua. Kuna msikiti huwezi kuswalisha, sharti kuna koti ulivae. Usipolivaa hizo kali unalo. Mmoja akaenda akasalisha, alivyorukuu kanasa pale pale, itidali ya hii. Kawa kama roboti. Kila akijaribu mgongo, basi alitoa salamu pale pale, salamu alaykum. Hatari. Ni kweli mambo ya kishirikina yanaingizwa mpaka msikitini kwa sababu ya maslahi.
Kwa hiyo tumestafidi, lakini baada ya kustafidi huko najuta na ninasikitika, Sheikh Idi nilimpa dakika, lakini ya rate ningejua hata nisingempa dakika, ila Sheikh Idi aliniambia na maudhui tatu na zote muhimu. Mi leo nikamwambia tuongelee hili. Sasa mi nimuombe kwa fadhila yake inshallah kila aljumaa, hata kama ni nauli tutamwezesha, Ijumaa ijayo atuletee nyingine na Ijumaa nyingine atuletee nyingine. Nafikiri wazee wenzangu wamenielewa sana. Vijana wanaweza asielewe, lakini wazee wameelewa mazungumzo aliyozungumza, na hususan hizi hali tulizokuwa nazo hivi sasa. Allah mbariki na atubakishie shekhe wetu inshallah. Nisisahau kukumbusha, huyo bwana ni mtoto wa shekhe, lakini ni babake shekhe, lakini pia ni ndugu yake shekhe. Ni familia iliyokuwa ina baraka sana. Lakini nimalizie kabisa ili tujigambe, pia ni Msambaa mwenzetu. Kwa hiyo ni kheri ya milimani, ni kheri ya milimani. Insha Allahu Taala tumpe nafasi Sheikh Shafii, alafu naye atabahari, alafu baada ya hapo mimi nasoma wakati tu. Nataka tukiwa tushatulizana hivi, njaa zishaanza kuuma kidogo, na mimi sasa nieleze langu, lakini kawaida yetu ni ile ile. Busatu letu halina mambo mengi. Sasa hivi tu tutachinja mambo insha Allah. Sasa hivi tu tutamaliza. Sheikh Shafii, karibu nawe nikupishe hapa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم. Taban mazungumzo ambayo kwamba alizungumza ndugu yetu Sheikh Eid ni mazungumzo ambayo kwamba ilmi, mazungumzo ambayo kwamba rasin, mazungumzo ambayo kwamba muassal. Allah ibarik fi. Na Sheikh Eid mashaallah, yeye ni mtu wa hikma sana, na mara nyingi mazungumzo yake huwa ni pointi tu. Huwa mara nyingi akizungumza hashereheshi neno moja mara nyingi, lakini kila neno ambalo kwamba alizungumza huwa inakuwa ni pointi. Na ni mtu ambaye kwamba mashallah ana subra, na ni mtu ambaye kwamba ni muhtamili sana. Yani subhanallah, hata tulipokuwa kule Cairo sisi tulikuwa tunaishi room moja. Mimi mara nyingi ilikuwa ni mtu nachelewa sana kulala, nalala saa 7, saa 7:30, na taa huwa ziko wazi. Lakini yeye hata siku moja hajawahi kuniambia bwana Sheikh, wewe unanikera bwana, usiku unawasha taa na mimi nimelala. Na mara nyingi subhanallah nilikuwa nikistaajabu, mara nyingi usiku watu wengi walikuwa wakitupa vyakula, watu wengi watupa vyakula, lakini akiwa ameshiba vile vyakula anakusanya, anazunguka zile kwenye zile rumu za watu anakusanya. Na usiku mashallah kule baridi nkali sana, lakini anazunguka. Unajua Cairo katika sehemu ambapo kwamba kuna watu wengi utakuta wanaombaomba wamezunguka kule Cairo, ukuta kina mama watoto wanaomba kule wamekaa. Basi anachukua vile vyakula anajaza kwenye mfuko, anazunguka kule, anaanza kuwapa mmoja mmoja, kisha anarudi. Watu wengine watupa kwenye dustbin. Angalia maono, mtu mwenye hikma utamuona tu anakusanya fuko zima. Unafikiri ni thawabu ngapi zilonalisha? Kwa sababu katika sadaka bora zaidi pia ni kulisha chakula, na kusanya vyakula na maziwa na nini zile, anaenda kugawanya. Na mara nyingi pia tulikuwa akituita akitupa maneno ya hikma na nini, mashallah, Allah ibarik fi. Taban, kwa dakika chache kabisa nitajaribu kuzungumza kulingana na hali ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi, hali ya fitna. Allah subhanahu wa ta'ala Anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumeumba kutokamana na mke na mume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawafanya mkawa mna mataifa, mkawa mna makabila mbalimbali, lengo litaarafu, ili mpate kufahamiana tu kwamba huyu ni sehemu fulani, huyu ni mtu wapi. Basi inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuangalii mambo ya ukanda na ukabila na utaifa, hakuna hayo mambo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, al-Imam Ahmad bin Hanbal katika Musnad, al-Imam Darimi katika Sunan, al-Imam Tirmidhi katika Jami', al-Imam Abu Daud katika Sunan yake. Inna baina yaday saati fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim, anasema hakika masiku ambayo kwamba yatakayokuwa yamekurubiana na kiyama, huko kutakuwa kuna fitna nyingi sana. Ka qita'i al-layli al-mudhlim, fitna hizo itakuwa ni kama kipande cha giza ambalo kwamba giza zito sana. Ka qita'i al-layli al-mudhlim, kama kipande cha giza chenye giza zito sana. Kisha hadithi ikaendelea, lakini katika riwaya nyingine atasema mpaka itafikia wakati la yadri alqatilu bima qatala wala almaktulu bima qutil, mtu aloua atakuwa hajui ameua kwa ajili gani, na mtu ambao kwamba atakayekuwa ameuawa pia atakuwa hajui amefanya nini, ameuawa kwa ajili gani. Angalia, subhanallah, muujiza wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe sasa hivi soma hali ya ulimwengu ambao kwamba tunaoishi, aghlabia ya watu ambao kwamba wanaua, ukiwauliza mnaua kwa ajili gani, hajui, na yule anayeuawa pia anauawa kwa ajili gani, hajui. Kutolee mfano tu, angalia matukio ambayo kwamba yanaendelea hapa Sudan. Sudan, taarifa zinaonyesha kwamba waliouawa Sudani ni wingi zaidi ya waliokufa Gaza, na kuna baadhi ya vijiji unakuta kijiji kizima watu wote wameuawa, hajabaki hata mmoja. Na tofauti ya mauaji ya Sudan na ya Gaza ni moja tu. Ya Gaza, subhanallah, kula wamejitahidi kidogo vyombo vya habari kuonyesha yale ambayo kwamba yanaendelea, lakini Sudan vyombo vingi vya habari takriban 99% vilikuwa vimepigwa pini. Hata yale ambayo kwamba yanaonekana ni baadhi ya mambo tu ambayo kwamba yamepenya penya, hayakuwa ni mambo rasmi. Subhanallah, mambo ambayo kwamba yanayopiganiwa nini? Ni haya, ni hutami dunia, takataka za dunia. Sasa ukimuuliza mtu, umemuua mama mjamzito, umemuua mtoto mdogo, umemuua mzee, umemuua nani, hawa umeua kwa ajili gani? Hawana silaha, hawana nini, hawajui. Na wale waliouawa hawajui. La yadri alqatilu bima qatala wala almaqtulu bima qutil. Mtume akaendelea akasema, yusbihu rajulu fiha mu'minan, mtu atapambaukiwa, atamka asubuhi ni muumini, wa yumsi kafiran, ataingiliwa na jioni hali ya kuwa ni kafiri. Wa yumsi rajulu mu'minan wa yusbihu kafiran, mtu ataingiliwa na jioni hali ya kuwa ni muumini, ataamka asubuhi hali ya kuwa ni kafiri. Taban kufri hii, ukafiri, watu wengi unapozungumza ukafiri mara nyingi wanakimbilia kwenye ukafiri ile ashirk, yani alkufru alakbar, ukafiri mkubwa. Lakini ukafiri una aqsam, tukavizuri sana. Kuna kufri duna kufri, kuna kufru ni'ma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana na muislamu ni ufasik, lakini kupigana naye ni ukafiri. Kufri hapa sio alkufru almukhrij min almilla, sio ule ukafiri ambao kwamba unamtoa mtu katika Uislamu ambao kwamba ni alkufru alakbar. Hapana, hii kufri inaitwa kufru ni'ma, kufru an-ni'ma, kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ilivyo katika surat al-Insan, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa katika wakati huu wa fitna, kitu gani ambacho kwamba itakana tufanye? Alimamu Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu arda, ahadu al-khulafai ar-rashidin, anasema kun fil fitnati kabni labun, La dhar'un fayuhlaba wala dhahrun fayurkaba. Mmoja akasema wabnu labuni idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlata albudhli alqana'is. Nasema Imam Ali, kun fil fitnati, kuwa wakati wa fitna, kabni labuni, ni kama mtoto wa ngamia mdogo yule ambao kwamba bado hajapevuka, mdogo kabisa. La dhar'un fayuhlaba, hana chuchu za kukamuliwa. Kwa maana wakati wa fitna usiwe ni kama ngamia mpevu au ng'ombe mpevu ambaye kwamba mwenye maziwa, ambaye kwamba watu wa fitna wanakuja kufanya kumkamua kwa maslahi yao. Wala dhahrun fayurkaba, wala mtoto wa ngamia mdogo ule hana mgongo wa kufanya nini, wa kupandwa. Maana yake wakati wa fitna usiwe ni kipando wewe ambacho kwamba kinawabeba watu wa nini, kinabeba watu wa fitna, kinabeba ajenda za fitna, kinabeba ajenda za mabeberu kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu kuna watu ambao kwamba ba'u dinahum bidunya ghairihim, wameuza dini yao kwa dunia ya watu wengine. La dhahrun fayurkaba wala dhar'un fayuhlaba. Mmoja akasema wabnu labun, mtoto wa ngamia yule mdogo, idha maluzza fi qaranin, pindi akipambanishwa na pembe ya mwenye mapembe, mathalan mnyama mwenye mapembe, lam yastati sulat albudhli alqana'is, hawezi kupambana na nini, na magamia yale makubwa. Kwa maana gani? Maana wakati wa fitna jitenge, usiingie katika fitna, wala usiwe tayari kufanya nini, kutumiwa na watu wa fitna. Akhiran, mwisho kabisa tukimalizia, masiku ambayo kwamba tuko nayo, kumekuwa na maneno mingi sana. Kila mmoja amekuwa na maneno yake, kila mmoja amekuwa na usemi wake. Ahamu shay, kitu ambacho kwamba yatakana tukichunge, ikhwani fillah, ni kuchunga amni, amani ya miji yetu, kuchunga alwahdatul wataniya, umoja wa kitaifa. Hii ndo ahamu shay, alwahdatul wataniya. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Waislamu, Wakristo, Wayahudi, Mabudha, sote tunafunikwa na umbrella na mwamvuli wa Utanzania. Sote tuna watania Utanzania, sote ni Watanzania, wala hatuna sehemu nyingine ya kufanya nini, ya kuishi isipokuwa wapi? Isipokuwa Tanzania. Tuko vizuri sana. Na haya ni mambo ya dini taban. Someni alwathiqatul madaniya, someni alwathiqatul madaniya, waraka ule wa Madina ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia makubaliano na nini, na Mayahudi wa Madina. Angalia haki ambazo kwamba alizowapa Wakristo wa Madina, angalia haki ambazo kwamba alizofanya nini, walizopewa. Someni kisa cha Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu warda alipoenda kufungua nini, Kursi, aliingia akaswali katika Kanisatul Qiyama, na akaliacha kanisa kwa wenyewe. Kwa hivyo masala ya alwahdatul wataniya haimaanishi kwamba mtu ni unatumika au nini, la, ni kitu ambacho kwamba ni katika samimu din, kiko ndani ya nini, ndani ya dini. Lakini na wale watu ambao kwamba wenye kuleta chokochoko na fitna hizi wakome, kwa sababu hizi fitna wakati ambapo kwamba zitakapowaka sawa sawa, wao hawatosalimika, sote tutaungua, wataungua wao na sisi. Tuliona matukio ya karibuni tu hapa, mfano wa Sudan nimetoa. Sudani watu walipiga kelele Umar al-Bashir dikteta, amekaa muda mrefu kadha kadha, yalla wamemtoa nani? Umar al-Bashir. Sasa Sudani imegeuka kuwa nini? Gaza namba moja. Tuko vizuri sana eh? Umar al-Bashir ametulia. Sasa baada ya hapo, kwa sababu kinachokuja nini? Kila mmoja usione wale watu wanaopiga kelele, usifikiri kwamba wanakupigia kelele wewe. Hapana, wanapigia kelele matumbo yao. Wamepiga kelele Umar al-Bashir, wamemtoa. Angalia sasa wanavyoua watu kwa ajili ya maslahi ya watu wawili watatu tu. Tuko vizuri sana. Lakini angalia matukio ya nchi zingine ya zamani, labda Libya na sehemu zingine, baada ya kuangusha utawala ambao kwamba ulikuwa ukipigiwa kelele kwamba ufisadi kadha kadha kadha, usifikiri kwamba ni masala ya kweli, la. Tutolee mfano pia, juzi hapa tuliona kulitokea maandamano makubwa Kenya, nafikiri miaka miwili mitatu hapa, wakati nani ule Raila Odinga alipoitisha maandamano nchi nzima ya nini ya Kenya kupinga ufisadi kadha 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 na vitu kama hivyo, watu wakafa, mali za watu zikaenda. Baada ya serikali ya Kenya kuwaita na kuwapa viti, kuwagawia mkate, kitu kilichofuata nini? Maandamano yaliendelea. Haki ambazo kwamba walizokuwa wanadai kwamba wanazidai zilipatikana? Watu waliokufa walilipwa?
Unaweza kumlipa mtu alokufa? Mali zilizochomwa, waliopata vilema. Kwa hivyo haya mambo tutafakari sana. Hizi ni ajenda za watu ambazo kwamba zinatuingiza katika fitna, na wakati tutakapoingia katika fitna kutoka kwake inakuwa nini? Ni ngumu sana. Fitna kuiamsha ni vyepesi, lakini kuizima ni ngumu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumalizia anasema alfitnatu naima la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala, Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Amlani yule ambaye kwamba atakayeinusha nini? Fitna. Fitna ni kitu kibaya sana, tusiombe kabisa fitna. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala al-afiya min al-fitan. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Billahi bini'matihi tatimu salihat. Kwa kweli busatu letu la leo limepata mahodari wa kuzungumza. Amezungumza naye Sheikh Shafii, lakini amezungumza kitu muhimu sana, na kama watu watazingatia haya maneno yake bila kujali wao ni dini gani, tunaweza tukatengeneza jambo katika yale mambo leo ambayo yanatuzunguka. Mwenyezi Mungu ambariki na amlipe kwa kilima chake hiki kheri na amwekee katika mzani wake wa mema. Amin, amin ya rabbal alamin. Sawia na yote, hakikatan sina mawaidha. Kuna hadithi nataka niisome, lakini hadithi hii na langu ndo maana nataka kuisoma hadithi hii. Kumbusho letu la leo, tulikuwa katika khutba ya Aljumaa, na kwenye khutba ya Ijumaa maudhui iliyokuwa ikitrend, tujifunze kutizama kwa jicho la rehema, tujifunze kuhurumiana, na tukaona kwamba macho mawili hayafanani, kila jicho kuna mambo limeongezewa tofauti na jengine, kwamba ukikosa jicho moja kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kutokamana na jicho lenye kubaini rangi hizo hazipo. Lakini tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama kwa macho yote mawili, lakini jicho lake moja lilikuwa likitizama usawa wa dunia na hali zake, lakini jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rehma. Mara nyingine mtu amekosea sana na haki yake ni hata kuuliwa, kama yule mwanamke ambaye alikuja na hubla minazina, kisha zini na mimba hiyo imeonekana kidhibiti kamili, ilikuwa apigwe mawe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama kwa jicho la huruma na akamwakhirisha, si ukalee mimba hiyo bwana, mimba ishakuwa kubwa, kazae basi, ndio kishazaa kalee basi. Ilikuwa usawa tu apigwe mawe yamalizike, lakini katika kuadhibiwa mmoja alimpiga jiwe kubwa, akasema, ah, mbona umemuua kwa fujo namna kama hiyo? Sheikh amezungumza madeni hapa kwamba mtu bora akose sanda lakini lipwe deni. Sasa Mtume mwenye madeni alikuwa hamswali, lakini mwanamke kama huyu asimama kumsalia mpaka Umar auliza atusalli alaiha wa qad zanat, alikuwa akitizama sana kwa jicho la huruma. Huruma baina yetu imekatika kabisa, na huruma Ina ubora kuliko hata haki. Na huruma ni jina la Allah na haki ni jina la Allah. Kuna mtu alimkopa mwenzie milioni 20. Tena Sheikh Idi, nitakupa mfano wa kweli na pengine unaujua, lakini tutauacha hivyo hivyo. Kuna mtu wewe unamjua lakini sikutajii, lakini huyu mtu ni mtu wa tasawuf, ni mtu wa tariqa, ni mcha Mungu sana. Lakini huyu bwana ana ndugu yake wa karibu, na sisemi nani wake. Wamekopeshana walichokopeshana, wameandikiana nyumba. Sasa yule bwana akapata mitihani, ile pesa haijarudi. Huyu ndugu wa karibu amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema, anataka ile nyumba ikapigwe mnada ili huyu bwana familia isambaratike pamoja na ukaribu huo. Hili ni tukio lipo, lakini nilizungumza kabla ya kupata taarifa hili. Nikasema kuna mtu alimkopesha mwenzie milioni 20, wakaandikishiana nyumba ili kusudi nijiokoe katika maisha, nipe bwana nikahangaike. Yule bwana akamwambia, shekhe, mimi nakukopesha, nazitoa benki hizi bwana za mzunguko wa biashara, utanirudishia lini ili na mimi kaka nsikwame, ndo nategemea hapa, ila maskini tunasaidiana wenyewe. Inshallah shekhe, miezi miwili biashara, basi hamna neno, mimi ninahitaji hiyo baada ya miezi mitatu, jitahidi. Lakini kuandikiana ni sunna. Wakaandikisha nyumba yenye thamani labda ya milioni labda 30, kitu kama hicho. Huyu bwana baada ya kuandikishiana na kupewa mzigo kama huu, wakashukuriana, tamnyima Shafi pesa mimi bwana, mtu kama yule. Lakini Sheikh Shafi naye kuzunguka hapo, wakora wakampora zile pesa. Ni mtihani sio mtihani? Kichwa kimewaka moto. Sasa hizi pesa kwanza kazichukua kwa Othman Michael, akaona ngoja kwanza nisimwambie, maana nitamchanganya, ngoja nikukuruke nijue nitafanya nini. Imebakia yake wiki, anakuja kunieleza full information. Shehe, usione hichi kimya shekhe, ile pesa iliibiwa siku ile ile. Bila subira nitamuelewa. Na kwa nini usiniambie siku zote? Niliona Mungu ana fadhila nyingi, pengine kuna njia nikapata, pengine kuna njia nikapata. Sasa nikaona nakwama, hali ishakuwa mbaya, nimekuja baina ya daika, faqdhi anta qadhin. Haya, amua sasa tunafanyaje? Fa inma taqdi fi hayati dunya. Sasa huyu bwana huyu mfano wake ashanikwamisha, la tudhlim wala tudhlamuna inaingia hapo. Mimi tukitekeleza ule mkataba wetu sikumdhulumu. Jibu twende mahakamani, nyumba yako ipigwe mnada, na watu wa mnada hawana heshima. Toa vitu, nguo ya mke inatupwa huko, toa makabati yako. Mtaani pale ulikuwa unavimba kidogo na maisha na kuja kuadhiriwa. Kwa hiyo unakosa nyumba, na baada ya kukosa mke wako hatovumilia fedheha ile. Kwa hiyo familia yako itasambaratika, maisha yako yataharibika kuanzia pale. Kwa sababu nisipofanya hivyo na mimi utanivurugia, kwako kukiharibika, kwangu kusiharibike. Sasa mtu akaja, kwa sababu Shafi amesoma ni mwadilifu, akasema uadilifu, sheria ifuate mkondo wake. Aufu bil uqud, tekelezeni mambo hayo, hatuna wasiwasi. Shekhe, haya ni makubaliano, tumekubaliana, tumeandikishiana. Sasa shekhe, nimekuja hapa, lini watu wanakuja ili nijiandae nifungashe virago vyangu kijijini. Sasa pale na vyumba viwili na chumba cha haki. Mabwana, tukiamua kwenda haki bin haki, watakufa watu wengi sana, watateseka watu wengi sana. Mimi nikasema Naacha chumba cha haki, naingia kwenye chumba cha rehema. Huyu bwana namsamehe bure bure, ili familia yake isisambaratike, nyumba yake isiuzwe, kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tujifunze kutizama kwa jicho la rehema. Nikamsamehe milioni 20, alafu kuna mtu kamkopa 50,000 tu, wameahidiana kesho kutwa hakupata. Maana ukikopa ukiwa huna unatoa habari, shehe, vipi hela yangu bwana? Kamtia mtama, kamtia ngumi, kamtia kichwa. Huyu tu shilingi 50,000 amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema. Hivyo hivyo nakuja kidogo, we ni shekhe, we ni mwalimu, huyu mke hasa kufai wala ufanani naye, anakuaibisha. Mke gani huyu? Hata ukimwacha huna lawama. Lakini nyuma yake shekhe, kuna kitoto kina miezi 2 kimezaliwa, hakijui hata kukosa, hakijui kuita baba wala mama. Kuna vitoto havijui hata kuvaa wala kujiongoza, vitoto 6. Haki yangu ni mwache aende zake, lakini naingia kwenye chumba cha rehema, hawa watoto ili wasiteseke, na msamehe bure, ili hawa watoto wapate mapenzi ya baba na mama. Haya tungeyafanya, tuhuma kwetu ingetoka. So wanaume wengi tumeacha sana. Kidogo talaka, nenda. Mtu anaondoka huku analia. Tumeacha kwelikweli na wanateseka. Lakini wanawake wanatushinda upande huo. Mwanamke kavumilia, mwisho asema mimi asange dai talaka, anavyonifanyia, anavyonipiga, anavyonyanyasa, nahangaika, hawezi hata kunitunza. Sasa si uondoke, angalau watoto wangu wakue. Anaendelea kubaki sababu ya rahma ya watoto. Hii ilikuwa ni khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, mji anaupenda wa Maka, anatolewa mbio tena, watu wanaahidiwa kichwa chake ngamia 100, popote alipomuweni. Anaondoka, anaiambia Maka nakupenda sana. Anaondoka usiku wa manane, mzee wa watu. Binti yake anadhulumiwa, anapigwa mkuki, mimba kubwa, anakufa. Akhadhu dari, wakachukua nyumba, kullama amlik, ametaifishwa, dhulma tu. Hiyo sulhu aloitaja hapa, sulhu Hudaibia, Sheikh Shafii, mkataba ni kutezwa nguvu, tafanyaje ili mambo yaende sawa? Lakini baadaye Allah akamtia nguvu, akaingia fathu Makka na jeshi la askari 10,000, huku anasema la ilaha illa Allah wahda sadaka waada, lakini wanasara abeda wa azza junda wa hasama alahzaba wahda. Hapa pawa ipo yetu tu, tunafanyaje hapa? Ndo tunaichukua Maka, ndo wakati wa kulipiza kisasi. Hata Sayyidina Saadi hajatumwa, anasema innal yauma, jamani leo yaumu malhama, tunakula nyama mbichi leo. Mtume amesema kadhaba, kadanganya, leo ni yaumu marhama, ni watu kusamehewa, ni siku ya kuwasamehe watu, ni siku ya kuwasamehe wakorofi kama hawa. Lakini alifanya alafu inda almaqadira, msamaha huu bure bure, kwa sababu ilikuwa alitizama kwa jicho la rehema. Fuatilia hutuba hiyo leo katika online zilizokuwepo, ikiwemo Othman Michael Online TV na online zote ambazo ziko mbele yetu. Hutuba yetu ya leo ilikuwa Masjidi Songea, ilieleza kwa kirefu na kudadavua, na haya yote ni mazungumzo ya kijamii. Inaniuma sana hasa pale Waislamu wanaponasibishwa hawana huruma. Kuna mtu alimbaka mtoto mdogo, na baada ya kumbaka mpaka akamharibu, mpaka mtoto huyu anajisaidia haja zote sehemu moja. Ni kukosa huruma. Nilipita sehemu wachinjaji wa wanyama hii Dar es Salaam bwana ni Waislamu. Mimi napita Buguruni kule Vingunguti machinjioni, nakuta ng'ombe anaswagwa, sio kavunjika, kakatika ule mguu, ile kongwa imetoka, anatetemeka. Alafu bwana mmoja si ndio anaitwa Saidi, si ndio anaitwa Abdallah, anampiga yule ng'ombe, hey, shusha hiyo, anamswaga ng'ombe, anatetemeka. Mimi niliumia, nikasema mchinjeni, ambia huyu shekhe mpaka labda siku mbili tatu ndo atamchinja. La ilaha illallah. Hamna rahma hata na wanyama.
Sasa huna huruma na wanyama, binadamu itakuwaje? Tuacheni mambo kama haya. Kwa hiyo kila mmoja ajitizame, lakini man la yarham la yurhamu. Mbele kuna umauti, kuna kuumwa, kuna majanga. Asokuwa na huruma hatohurumia, hata kufa kwako kutakuwa kwa tab tab sana. Khutba ijayo insha Allahu taala itakuwa Masjidi Songea tena, itakuwa Masjidi Songea, na khutba ijayo itasema maisha ni mahesabu. Maisha ni mahesabu, na mahesabu ni mambo 15, tutayasikia kwa ufasaha hutuba ijayo. Heshimu siku tatu katika maisha yako, zingatia nyakati tatu katika maisha yako. Heshimu Jumatatu, ni siku iliyokuja rehma yenyewe, ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshimu siku ya Alhamis, ni siku ambayo daftari lako linapelekwa kwa Allah. Heshimu sana siku ya Ijumaa, sababu ni siku ambayo kiyama kitatuka ndani yake. Nyakati tatu zifikirie wakati wa sakarati almauti. Huu wakati ufikirie sana kwa wewe mwenyewe, lakini fikiria wakati wa kushushwa kaburini, lakini pia fikiria siku ya mahshari utakavyofufuliwa. Watu watatu wape heshima kubwa: baba, mama na mumeo au na mkeo. Zingatia madarasa matatu yatakuokoa: sala pamoja na kusoma Qur'ani na kuomba dua. Jiepushe na vitu vitatu kuvichezea, thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi. Neno likitoka mdomoni halirudi, wakati ukipita haurudi, uaminifu ukitoweka haurudi. Tutachambuliwa Allah akitupa hai na afya. Kitabu Bulughul Marami inasema babul haidh, mlango wa hedhi. Wa Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh kanat tustahadh faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama inna dama alhaidh damun aswadu yu'rafu fa idha kana dhalika faamsiki ani ssalah fa idha kana al-akhar fatawadhai wa salli. Rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Naruka maelezo, kuna sehemu naitaka. Wa an Hamnata binti Jahsh qalat kuntu ustahadh haidhatan kathiratan shadidatan faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam astaftihi faqal innama hiya raqdhatun min ash-shaytan. Naishia hapo mtaniwia radhi. Naishia hapo, mtaniwia radhi, simalizii hadithi, nataka hii pointi. Nikiruka hapo takuja hadithi nyingine moja. Wa Anas radhiyallahu anhu anna al-yahuda kanat idha hadat al-mar'atu lam yuakiluha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikah. Rawahu Muslim. Niongeze moja tu, haina shida. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruni fa attaziru fayubashiruni wa ana haidhun. Muttafaqun alayhi. Mlango wa damu ya hedhi. Saida Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Fatima binti Abi Hubaysh alikuwa na damu ya hedhi, alikuwa na juti na periodi. Akasema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia damu ya hedhi huwa ni nyeusi. Naruka maelezo au nimalize? Ikiwa ndo hiyo usiswali, Lakini ikiwa ndio hiyo usisali, ikiwa nyingine utatawadha utasali. Masala marefu hayo, mimi nipo hapa kwenye hedhi. Lakini huyu Hamna binti Jahsh naye anasema nilikuwa na hedhi nyingi, imepitiliza, imezidi, nikamwendea Mtume rehma na amani juu lake anipe fatwa, mimi ni mustafti, nipe fatwa. Hapa pazingatie sana. Akasema hakika si vinginevyo, Mtume anasema kwa adatu hasili, hiya raqadhatun minash shaitani. Tunakomea hapa. Huu ni mguso wa shetani. Lakini Sayyidina Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema hakika Mayahudi anapokuwa mwanamke ni mchafu ana hedhi hawali naye. Lakini Mtume akaturahisishia akasema fanyeni kila kitu kasoro yale mambo ya kiutu uzima yale, mpumzike. Lakini Saida Aisha naye anasema nilikuwa mimi na hali hiyo ya hedhi, Mtume akiniamrisha nivae kitu mfano wa nepi hivi, akawa ananikumbatia na mimi niko katika hali hiyo ya damu ya hedhi. Hii damu ya hedhi alal aqalli siku 3, siku 5, siku 7. Damu ya hedhi ni sumu sana ile. Ukiinusa siku 40 unaondoka. Prostate cancer zinapatikana zote kwa mtu kucheza na damu za hedhi. Hii damu ya hedhi hii ni damu ya hatari. Tena nakumbuka kisa kimoja, wanasema kuna shekhe mmoja Zanzibari, kuna wahuni walikuwa wakimfuatilia mke wake. Shekhe akaambiwa kuna mtu bwana anataka kucheza na mke wako, ambie mwacheni, hamna neno. Kama yeye mwanaume kweli amsogelee. Basi sijui shekhe yule kafanya nini, ikawa yule baba kila mwezi anaingia hedhi kama kina mama. Bado ikauke sasa apate mimba, habari kubwa hii. Sasa hii damu ya hedhi, kuna baadhi ya wanawake wanaenda siku 15, kuna baadhi ya wanawake kila mwezi wanaingia hedhi mara 3. Damu ya hedhi kuna wanawake wanaenda mbio nayo mpaka wanapelekwa hospitalini kuchomwa sindano na bado haikomi. Sasa leo umma utuelekee, makameramani, leo nataka kutoa msaada, japo msaada wangu haukamiliki. Nisikilizeni katika sekta ya afya. Leo wenye hedhi na wenye bawasiri wataenjoy. Hizi istihadha hizi damu za ugonjwa hizi au hedhi zenye matatizo ziko za aina kuu tatu, kila mmoja ili aliweke kichwani mwake. Na kuna baadhi ya matabibu akija mtu ana tatizo tu, period zangu hazisimami au period zangu haziji, dawa ndio hiyo hiyo tu. Hiyo dawa inaotibu kila kitu ni dawa gani hiyo? Kwanza lazima ujue mfumo wa vile vitu. Hizi damu za ugonjwa ziko za njia kuu tatu. Kuna damu ya istihadha iliyosababishwa na jini ya kishetani, na dawa yake ni simple sana. Wanaosumbuliwa na hedhi wapelekeni maneno haya. Kuna damu ya kwanza ni damu ya kijini ya kishetani, lakini kuna damu ya pili ni ya hormone balance. Mtu ana tatizo la hormone akawa anatokwa na damu. Sasa Sheikh, huyu mtu hana hedhi ya kijini, ana ya hormone balance, umpe dawa za kijini anaponaje? Waganga, watabibu, mara kwa mara tuwe watafiti, tuelewe hali za maradhi. Ukiingia faidha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiingia katika jambo kuwa serious na lijue vilivyo. Unaweza ukapata bahati ya kukusanyiwa umma alafu haja zao hazikamiliki. Hedhi ya tatu pia ijulikane mapema.
Hii ni introduction ya kansa. Kuna mtu anatokwa na hedhi tu hamjui, kumbe ni introduction ya kupata saratani. Kila mwenye shingo ya kizazi ilianzia kwenye periodi, mpaka mnampoteza mtu tayari kashaoza huko chini, anaenda kaburini. Sasa tumefahamiana vizuri. Kwanza kabisa, wiki ijayo nitazindusha dawa maalum ya hedhi ya kijini. Ikiwa ni hedhi ya kijini, ikiwa ni hedhi ya kijini, miongoni mwa dawa zake zenye kufaa ni yale maji ya marashi ya maiti, na dawa yake ni chupa 6 tu. Chupa 3 anakuwa anakunywa asubuhi, mchana, jioni, na chupa 3 ananawa katika nafsi yake. Jini huwa hakai pale, lakini zina njia nyingi. Hiyo nimekupa kwa msaada wa haraka haraka. Lakini ikiwa ni dawa ya hedhi ile imesababishwa na hormone balance, na hapa je, nitajuaje hiyo ya kijini? Tutapigia na simu alafu nitakuelewesha. Ikiwa na ya hormone balance, kuna dawa mbili za hatari sana. Mkuyu, mnamjua mkuyu? Ukiuchanganya na mjafari, ukiuchanganya huo, kwanza kabisa unatibu mtu yoyote anayeharisha damu kwa one time, au mtu ana tumbo jepesi anaendesha tu krrrr, basi mpe mkuyu na mjafari dakika hiyo, yani dakika mbili nyingi, kwishilia mbali. Sawa eh? Lakini mtu mwenye maumivu ya tumbo bila kujali ni la hedhi la aina gani, ukimpa sekunde hiyo hiyo anacheka. Tumbo tumbo, hebu mpe hizo dawa mara moja tu. Na hii dawa tutaitengeneza na tutaizindusha mara moja. Ikiwa ni introduction ya saratani, ikiwa ni introduction ya saratani, dalili yake ni kupata fibroid, ule uvimbe maji ule tumboni, na au ikawa yale mayoma. Mayoma ni lile lishakuwa kubwa sasa pande lile. Mtu akiwa na vimbe tumboni na zile period zinaanza kumtoka, hiyo ni dalili sasa ya saratani mbaya. Sawa eh? Dawa yake hii nitaitaja nikiwa nishaimalizia. Kufunga maelezo yangu ya mwisho, hata haya maradhi ya mgoro, mashakir, albawasir, hemorrhoid, hizi bawasiri ziko za aina tatu mabwana. Hizi sio aina moja na dawa zake zina utofauti. Kuna bawasiri ya kwanza. Kuna bawasiri ya kwanza, mtu anatoa damu tu, kila akienda chooni damu kweli kweli. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, vinakuwa vivimbe vimbe sehemu ya kujisaidia. Hii ni tofauti na yule anayetoa damu tu. Vivimbe vimbe, mtu anaona vivimbe kiasi ambacho yale yanayopitia katika vivimbe vile maumivu yake makali, mpaka utamjuaje mtu mwenye bawasiri? Hawezi kukaa kama nilivyokaa mimi, huwa anakaa upande. Tena utakuta kabisa atafuta sehemu, mnaongea lile, vipi kaka, vipi kwema uko? Na ukimuuliza hakuambii hivi, shehe, na tatizo la mgongo. Muongo. Muongo. Saa nyingine anakuambia, bwana mimi kukaa huwa nachoka sana, naona nisimame. Unamkuta amesimama. Unamkuta anasimama. Tumeelewana eh? Lakini bawasiri ya tatu ni ile ya kutokwa na utumbo umening'inia. Tumefahamiana vizuri? Utumbo ule umening'inia. Sasa nauliza tena, we mtu akishakwambia tu na bawasiri, dawa yake ninayo hiyo hiyo tu bawasiri zote, ndo mtu anamwambia sijapona, hujaijua bawasiri yake Sheikh. Sallu ala nabii. Mnanielewa? Lakini kuna wanawake wengine alivyozaa imetokea bawasiri, Kuna zingine za ukoo. Kuna mtu kwa kufanya kazi ofisini tu kapata maradhi ya bawasiri, kwa sababu anakaa muda mrefu hivi kukaa chooni anapata bawasiri. Sasa shekhe, mtu ana bawasiri, umemtibu bawasiri gani? Wewe ufikiri kuchukua hela ya mtu bila uweledi upati makosa? Maana mtu atarajia apone, afambia shekhe, mambo nkuomba Mungu. Wewe una elimu ya kutosha bwana ya maradhi hayo shekhe. Mpunguzie mtu shida. Tumeelewana vizuri eh? Nikupe dawa kidogo. Haya, wacha nikupe dawa. Kwa mfano hii bawasiri, yule mtu ambaye anamwaga damu tu ni hatari. Kuna baadhi ya wanaume ambia shekhe, mimi nabiridi bwana kiasi kikubwa. Kuna dawa inaitwa mfuleta. Hii mfuleta ni mwisho. Mwambie achukue mfuleta na asali robo, alafu aweke vijiko vitatu anywe. Habari ishaisha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Nani huyo? Kulikoni? Signal za nini? Hatari. Sheikh Omar alishasema tokea zamani, wazee dawa. Tumalizie. Lakini imetukumbusha kwamba tufunge busatu sasa. Nikajua kuna mtu dishi limeyumba. Ni jambo zuri ya dhana, lakini ukiileta sasa hivi dishi limeyumba. Kwa hiyo mfuleta na asali, lakini ile ya vile vidonda vidonda, hii dawa yake ni msheka na shubiri, aloe vera ile. Sasa ile ya utumbo, niseme nsiseme? Habari nzito. Embu nenda hata dukani kanunue lile koa la konokono lile, alafu unalichoma. Ukishalichoma ule usembe wake, aisee, kuna mambo ya maajabu sana. Na hii dawa maarufu, ukimimina pale inakimbia fyu, yote ndani, kama yule konokono anavyorudi. Watu wanateseka na pasua jipu. Hata mwanamke anogi akiwa na ile kitu, kwa sababu inatia karaha. Tumeelewana vizuri? Mke mzuri, lakini kuna kitu kimening'inia kama hivi. Sasa dawa hizi za bure kabisa. Sasa siniongeze kitu. Huu usembe wa konokono ukiupata, mwambie mtu hivi, yahe, mimi nakupa hii dawa shingapi? Shinkadhaa. Unamwambia hivi, shekhe, nakupa huu usembe, kamwagie mpaka leo leo haujarudi. Sheshika hela yako, njoo uchukue mapema hii hela, tena naiweka hapa. Hafuati hiyo pesa. Yaani hafuati, kuna muujiza wa hali ya juu. Alafu wewe unaanza kusema Sheikh Othman Michael kila siku ana dawa mpya. Wewe unafanya tafiti. Wewe mwenyewe ukifanya mchezo tunakufanya dawa mpya vile vile. Tunaagulia watu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kaeni mkao wa kula, sijamalizia moja lakini la taarifa. Na nimefanya makosa sana. Wallahi nimefanya makosa. Shekhe, na majani na siyataji. Na majani siyataji. Aya majani na mzizi membamba. Aya siyataji. Na siyataji kwanza nipate pate hela kidogo afu nitayataja inshallah. Wallahi haya mtanivumilia, siyataji kwanza. Yakishanunua gari mbili tatu nitataja, mniombeni ataje kabla sijafa. Bwana.
Nimegundua majani ya nguvu za kiume sijawahi ona, ila watu wote wa Busati nitawagaia, lakini siyataji. Na ukiyajua kwanza na kutimua kwa muda. Aya mpaka kwenye kambi siyataji, hata kwenye kambi kwanza siwataji. Naenda poli, naenda kuchuma mwenyewe. Nikishapata hela mbili tatu nitataja hii habari yake. Jiandaeni kuzaa watoto na kuoa kwenda mbele. Tena tunamtaka mtu sukari imemmaliza nyanga nyanga, huyo ndo tunamtaka. Tukamwambia shekhe, nenda kaoneshe show mtaani. Hicho kitu cha hatari, cha hatari kweli kweli. Ndio maana nikasema makameramani, ile Jumatano nilikusudia, nilikuwa na vitu vipya, lakini nilibanwa hivi. Na hivyo vitu wala havihitaji matangazo mengi. Yaani hivyo vitu hata ikiwa mfano media moja tu atakayeonja